Ama ni ya Firauni, lakini ndo hivyo tena. Kwingineko, watu wapatao 220 wamethibitishwa kufariki huku zaidi ya wengine 840 wakijeruhiwa kufuatia mawimbi ya tsunami kwa mara nyingine tena kuigonga miji kadhaa kwenye pwani ya Indonesia. Kwa mujibu wa idhaa ya BBC, serikali ya Indonesia inasema kwamba huenda mawimbi hayo yalisababishwa na mitetemeko ya ardhi chini ya bahari kufuatia mlipuko wa volkano.
Sadfa na kama ilivyokuwa mwaka 2004 Disemba wakati wa shamra shamra za Krismasi, wimbi jingine la tsunami limevamia miji ya Indonesia, eneo la Sunda Strait linalopatikana kati ya visiwa vya Java na Sumatra, inayounganisha eneo la Java na bahari ya Hindi. Kufikia leo Jumapili majira ya saa 1 jioni saa za Afrika Mashariki, idadi ya waliofariki ilikuwa imefikia 220, manusura wakiwa 843.
Hancur.
BBC inayosema mkasa huo uliotokea usiku wa kuamkia leo umeharibu majengo kadhaa, nao maafisa wa serikali jijini Jakarta wakisema zaidi ya vifo 160 vilitokea katika mkahawa maarufu wa utalii ulioko kisiwa cha Java. Wengine 48 waliripotiwa kufariki kusini mwa Lampung, Sumatra, huku vifo zaidi vikiripotiwa wilaya za Serang na Tangerang. Idadi ya walioaga dunia kutokana na mkasa huo inatarajiwa kuongezeka. Miaka 14 iliyopita, msimu huu wa Krismasi, mnamo tarehe 26 mwaka 2004, mawimbi kama hayo ya tsunami yaliyosababishwa na mitetemeko ya ardhi katika bahari Hindi ilisababisha vifo vya takriban watu 228,000 katika nchi 13, idadi kubwa zaidi ikiwa nchini.